Bio moya mpaka Bulaya. Ne babyo siete mpini. Abana.
Danieli kataa neno zuri la Mungu, utakaa wapi milele? Hata kusanyanga kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu.
Marehemu jina lake wala majina zake Ndola Ndola Malenga Benwa wa jamaa la Babungwe Bashimboko, nyumba ya Bashindola Ndola. Baba yake alikuwa anaitwa Omari Kamili. Mama mzazi Tamasha wa Mbinja. Marehemu alizaliwa mnamo tariki 17 mwezi wa 6 mwaka wa 1915 Pamboko. Ndoa. Marehemu alioa mke mmoja aitwaye kwa majina Bile Cha Sango wa jamaa la Bashimukinji Balenge mnamo tariki 4 mwezi wa 9 mwaka wa 1600 mwaka wa 1965 Pamboko. Marehemu alizaa watoto 10, wanaume watano, wasichana watano, walio hai wasita, wanaume wawili, wasichana wane. Marehemu aliacha wajukuu 64, wanaume 48 na wasichana 16. Wajukuluza 10, wanaume watano, wasichana watano. Masomo. Marehemu alisoma somo la msingi, akafanya tu somo la msingi, hakubacha tena kuendelea. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima na alikuwa mshauri pia, lakini alifanya miaka 12 akiwa chef de village wa ID. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu, kwa sababu mtu anaweza kuwa mdhaifu lakini ana magonjwa pia. Ile magonjwa ndio inapana udhaifu. Sasa udhaifu ulimwanzia hapa Wakati alienda Kongo kwenda kuangalia ndugu yake ambaye alikuwa mgonjwa, bahati mbaya ule ndugu yake akafa. Baada ya hapo ikaonekana udhaifu kaendelea, akalazwa safari mbili, tansio ya kushuka. Baada ya hapo ikabidi twende naye Bujumbura. Kufika Bujumbura akapimwa vipimo, na wakati alipopimwa vipimo akakunywa dawa, ikabidi turudie mpaka Mkambi. Sasa tuko njiani kufika hapa kumwanzo hapa, mzee bugonjwa tena ukatomboka, tansio ikashuka sana, tukalazwa pale siku moja, akapewa huduma ya yuluyulu. Mungu akasaidia tukafika mpaka hapa. Kufika hapa tukafika directement mpaka kwa hospitali, lakini Mungu hakupenda, kwa sababu nafikiri kama yeye alikuwa anapenda afie hapa, kwa sababu tulimzuia siku za kutosha, lakini halikuwezekana. Alisema kambi ndo kambi. Kwa hiyo marehemu alifanya hapa chini ya jua miaka 79. Aliacha jamaa ya watu 80 na familia ya Babungwe kwa jumla. Bashindolandola pia inamtakia mapumziko mema.
Moyo e moyo, moyo unauma, moyo e moyo, moyo unauma. Nipanguze Bwana,
Nipanguze machozi Bwana, machozi yawe, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma.
panguze machozi Bwana, panguze machozi Bwana, moyo e moyo, moyo unauma, moyo e moyo, moyo unauma. Nipanguze Bwana,
Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi yawe, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma.
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo e moyo, moyo unauma, moyo moyo, moyo unauma. Nipanguze Bwana,
Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi yawe, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma.
panguze machozi Bwana, panguze machozi Bwana, moyo e moyo, moyo unauma, moyo moyo, moyo unauma. Nipanguze Bwana,
Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi yawe, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma.
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo moyo, moyo unauma, moyo moyo, moyo unauma. Nipanguze Bwana,
Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi yawe, moyo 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 unauma, moyo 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 unauma,
moyo moyo, moyo unauma,
moyo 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 unauma.
moyo.
Chu lusuku lwake loshia naisemba uile maike ale ale mzee atu nine Mungu tu
Bana bana baya Goma yebenu, bana bana baya Marekani yebenu, bana bana baya Kenya yebenu, bana bana baya Bashakombe yebenu. Ama wambinga bana atala bana mawana atala bana yeba.
Tune isetu mwene ombole mwikulu abecha asolamina tu umatuna chichwa isi abecha aikama pili obi abecha ambembe mbondo wanyachile na umba bisabio abwesanja.
Dunia maua maua, dunia maua maua.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Tunasoma kwa jina la Yesu. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Amen. Wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Naomba watumishi wa Mungu, karibu kwa familia. Familia, uongozi wa serikali, uongozi wa serikali au kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaomba tushukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika jioni ya leo. Hivyo niombe twende kwa maombi. Ninakutukuza Elohim, Mungu muweza wa yote. Asante kwa sababu umeanza nasi kama Alfa na umeenda kumaliza nasi kama Omega. Nimeenda kukabidhi mwili wa mzee huyu mikononi mwako. E Mungu, ukawe mlinzi. E Mungu, watu wa ulimwengu wa giza kama wasiweze kupata nafasi ya kuchezea mwili huu, bali twaomba ulinzi wako ukatamae mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kutuwezesha kumaliza huduma hii. Ninaomba utuwezeshe kuweza kutoka mahali hapa na kurejea huko tulikotoka, tukitembea kwa amani yako na ulinzi wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen. Twende kwa amani ya Yesu.